Madeleka alikamatwa jana.
Mhm.
Jana ilikuwa majira ya saa 9, alikuwa na kikao na baadhi ya watu pale Serena Hoteli Dar es Salaam. E, ningependa kuwa reserve wale watu wengine ambao walikuwa nao, lakini ule muda kama vile anamaliza maongezi anatoka sasa, anafika parking, alikuwa na mtu ambaye alikuwa amemsindikiza. Kuna gari pale ilikuwa imepaki, wakashuka wanaume wawili wamevaa nguo za kiraia, wakamuita Peter, njoo. Akauliza nani? Ah, njoo bana, wewe unajuaje kama nataka nikukope, wewe njoo.
Mm-mm.
Akasogea bana pale, ndio hivyo akawa amemkamata, yani just like that. Sogea pale akawa amemkamata yule mtu ambaye alikuwa naye akasogea pale, lakini ndio hivyo akawa amemkamata na wakawasha gari.
Mhm.
Akauliza mnaenda wapi? Akamwambia tunaenda Central. Ile gari haikuwa na plate number nyuma.
Mm. He?
Yes, nyuma haikuwa na plate number, but the good thing ni kwamba pale Serena kuna CCTV, kwa hiyo footage zipo. Kwa hiyo ameondoka naye.
Safi.
Baada ya kuondoka naye sasa inabidi sasa ndo nikawa nimepata taarifa za kukamatwa kwake, nikaanza kufuatilia, nikaenda Central. Central nafika, ananiambia hapa mtu hayupo, anapekua CRO pale hamna. Unanipata eh?
Ya sasa nakupata ndio. Ehe.
Yes, pale CRO hamna. Ah, wakasema sisi hapa huyu mtu hatupo naye. Sasa yule mtu ambaye wakati anakamatwa alikuwa naye akasema yeye alienda Oysterbay kufuatilia, hamna.
Mhm.
Akaja naye Central, hamna, tulipishana naye. Baadaye ilipofika majira kama ya saa 12 Peter mwenyewe akawa amepiga simu, akapiga kwa mke wake. Mimi pia niliongea na mke wake
Maskini.
kabla ule muda ambao niko Central, niongea na mke wake pia.
Mhm.
Eh, ilipofika majira ya saa 12 Peter akawa amepiga simu kwa mke wake kutumia simu yake.
Mhm.
Umeona, akamwambia niko makao makuu, niko Wizara ya Mambo ya Ndani hapa Dar es Salaam,
Mhm.
nimekamatwa, niko hapa. Baada ya kukata simu wake na yeye akamweleza hivyo hivyo kwamba nipo Wizara ya Mambo ya Ndani, nimekamatwa, niko hapa. Akawa amemwambia mdogo wake uniletee dawa zangu. Peter ana shida kidogo ya meno, kwa hiyo kuna dawa huwa anatumia na meza
Mm. Maskini.
kwa sababu ya akipata baridi sana meno anapata shida. Kwa hiyo kuna dawa ambayo alishakuwa ameandikiwa na daktari ambayo huwa anafanya nini, anatumia.
Mhm.
Kwa hiyo akamwambia mdogo wake usisahau.
Mhm.
Sisi tukapita tukachukua zile dawa tukaenda pale Wizara ya Mambo ya Ndani, nikaingia. Baada ya kuuliza reception, wakawa na taarifa, akaniambia zunguka nyuma. Nadhani wale ambao mmefika pale wizarani mnajua kwamba lile jengo lina ofisi pia kule nyuma.
Ndio.
Yes, wakaniambia zunguka kule nyuma, nikaenda kuhusu kana wao wakaanza kuniuliza yuko ofisi gani? Nikamwambia ofisi hajasema, hajaweza kutambua ni ofisi ipi. Wakaniambia hebu mpigie simu. Nikaanza tena kumpigia simu Peter. Napiga simu, simu inaita tu, inaita tu, haipokelewi, inaita tu, haipokelewi. Sasa nikamwambia simu haipokelewi, lakini kwa sababu ule muda alipopiga simu nadhani walimpa tu, hajaweza kuwajulisha ndugu zake, lakini pengine labda wameichukua simu yake tena.
Mhm.
Mwana akaniambia hebu tusubiri kidogo hapo. Lakini leo muda nimesoma hapa, magari yanapishana, naingia gari hii natoka gari hii, naingia gari hii natoka gari hii.
Mhm.
Yaani kulikuwa na movement ambazo zilikuwa zitulii.
Ndio.
So nilihisi kabisa kwamba pengine hizi ndo movement either za kumtoa Peter au kufanyaje. Sawa? Yaani situation ilikuwa haijakuu pale. Lakini wananiambia subiri hapo.
Mhm.
Basi nikawa nimesubiri, baadaye mdogo wake naye akawa amekuja, tukakaa naye hapo na watu wengine walikuwepo hapo, nadhani walikuwa ni madereva wa mabosi. Piga piga story pale.
Mm.
Baadaye imefika takriban saa 2,
Ndio.
mmoja wa wale mafanda akaniambia hebu tusubiri pale. Baadaye sasa pale askari hata alikuwa reception naye akachoka, akaniambia sasa, wewe mbona mteja wako sasa hata uitu kwenda kumuona inakuwaje na nini, umekaa hapa.
Umeona, nikamwambia sasa hapa cha kufanya inabidi nijue moja, niende kule nikamuone yule, naye akawa amenikatalia, akaniambia sasa kwa sababu umeambiwa usubiri hapa huko usiende, labda ngoja tuagize askari mwingine aende kule akakague.
Mhm.
Nikaambia "Ah, poa, hamna shida." Akamwita askari mwenzie anaitwa Rajabu. Alipomuita akamwagiza kule, kaandika jina langu, kaandika jina la Madeleka pale, akawa ameenda kule nyuma kuulizia. Na kwa sababu niliwaambia basi kama hamtaki nimuone basi na niwape hizo dawa zake mkampe. Akasema "Ah, si dawa tu." Kakaa muda baadaye akawa amerudi, akaniambia bana, inabidi tu Madeleka yupo, mimi nimemuona, wapo naye, wanaongea naye, wewe inabidi tu uende uje tu kesho asubuhi, wewe njoo, ila tu yuko salama, wala usiwe na wasiwasi. Nikamwambia basi naomba niende nikamuone. Nikamwambia hapana, huwezi kwenda kumuona. Umeona, nikaona sasa na usiku umeenda, basi nikawa sina namna nikawa nimeondoka. Sasa baada ya kuondoka pale yule mtu ambaye alikamatwa wakati Madeleka anakamatwa, yule mtu ambaye alikuwa naye alikuwa pale nje ananisubiri. Basi nikawa nimeondoka naye kwa sababu Peter amekuja huku Dar, alikuwa amefikia hotelini, ni hoteli fulani iko Sinza. Sasa tukasema ah, sasa vitu vikiendelea kukaa pale itaendelea kuwa gharama tu ambapo mtu hayupo pale, basi it's much better tukachukue vile vitu vyake tuvitoe pale hotelini. Tukasema sawa sawa. Yes, kwa sababu mavazi yalikuwa ni hayo hayo ambayo aliyavaa wakati akija Serena kumkamata.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akasema yule pale, akanionyesha. Basi tukawa kama tukachukua vitu vyake.
Mhm. Mhm. Mtandao umeyumba kidogo.
Umeona?
Mhm.
Sasa tukawa tumeondoka hivi tumeenda sasa, tunafika pale hotelini ambapo Madeleka alikuwa amefikia,
Ndio. Mhm.
tukashuka kwa ajili ya kwenda room sasa kuchukua vitu. Ah, sasa tunafika reception ili tuchukue funguo, tukakuta wale polisi wako pale washafika.
Mhm. Na hao walikuwa ni polisi wamevaa uniform au mlijuaje kama ni polisi?
Ni tukamkuta na yule yule ambaye alikuja kumkamata yuko pale,
Mhm.
na mmoja alikuwa na radio call, umeona?
Mhm. Ndio.
Yes. Baadaye tukaomba zile funguo pale. Baada ya kuomba akamwambia, akasema mbona yupo? Akasema tu boss, wataja kwa jina, boss yupo ndani, amekuja na watu naye pale, wakapekua gari niliiona, namba nazijua, na ndo gari ile ile niliiona wakati nafika mambo ya ndani. Ile mtu ananiambia sogea huku, hebu njoo huku, njoo subiri kidogo hapa.
Ndio.
Ile gari ilikuwa inatoka, nikawa nimeshaangalia, nimesoma namba, nimekariri, nikawa naijua. Na nilipofika kule hotelini nikaiona imepaki pale nje, the same plate number, the same car.
Mhm.
Basi fuatilia zile funguo pale reception kama wanipe.
Ndio.
Ah, dada anasema mimi funguo sijapewa, mimi sijui ziko wapi. Yani akawa vile kama vile naye amechanganyikiwa yule dada
Mhm.
yule pale reception. Basi kwa tumekosa funguo na nini, tukaondoka tu sasa.
Ndio.
Tulipoondoka sasa asubuhi sasa ndo nikawa nimeenda tena kule wizarani, wizara ya mambo ya ndani ya nchi.
Mhm. Mhm.
Nifika kule nikaenda kitengo cha cyber kwa sababu ndo kule ambako walikuwa jana. Cyber kule, bahati nzuri watu tulienda wawili na wakasema tupo naye Peter, lakini hawezi kumuona mpaka sisi tupate maelekezo. Umeona? Aliposema hivyo, sasa tukauliza maelekezo tupate kwa nani? Wakasema kwamba inabidi mkamuone bosi wetu nani, wakatuambia Salum Msangi ni deputy commissioner wa polisi.
Mhm.
Kaambia nendeni ghorofa ya saba.
Okay.
Tumefika pale, bahati nzuri au mbaya, ile tunaingia tu hivi tunakuta anasikiliza clip za Madeleka.
He?
Anasikiliza zile clip, sijui ndo hizi anazitoa huku kwenye hii mitandao
Mhm.
au zile za Clubhouse, anasikiliza zile clip.
Basi tukaongea na sekretari wake tukamwambia sisi mawakili tumekuja kumuona bosi wako. Akatuambia ah, ngojeni nimpe taarifa. Basi akawa ameingia kwa bosi wake, kwa sababu obvious, kwa sababu maanake alikuwa anamsikiliza sekretari wake. Kwa hiyo akatupisha zile clip.
Ndio.
Baadaye sekretari akatoka akatuita, akamwambia karibuni. Tukaingia tukaongea naye yule DCP, tukamweleza hilo jambo. Baada ya kumweleza akasema ngoja mimi nifuatilie. He was speaking very friendly.
Ndio.
Anasema ngoja nifuatilie, nitawapa taarifa, naombeni namba zenu za simu. Akachukua namba za simu hapo. Baadaye akaanza kuuliza sasa, waliowaambia mje huku ni wakina nani? Tukamweleza kwamba ni watu wa hapo chini kitengo cha cyber, wamesema tuje tukuone wewe, ndio unaweza kutoa maelekezo ili tuweze kumwona mteja wetu. Akasema ah, ni wakina wetu wakina nani majina? Akamwambia sasa majina hatujawauliza, labda turudi tukawaulize kama kuna haja hiyo. Akasema ningekuwa najua majina na mimi ningeweza kuwapigia simu nikajua. Akasema basi hamna shida, ngoja sisi turudi cyber tukaulize majina, tutakupa taarifa, kwa sababu umetupa namba ya simu, alitupa namba yake, tutakujulisha. Basi tukashuka tukarudi kule chini cyber. Baada ya kurudi tukawapa hiyo feedback. Na wakasema hebu ngoja, walikuwa kule chini sasa, walikuwa wawili, mkaka na mdada. Akasema hebu ngoja sisi tukamuone bosi wetu, ngoja tukaongee naye. Tukamwambia haya sawa, subirini hapo. Tukasubiri nje sasa.
Ndio.
Wameenda kule wamekaa, baada ya kuwa wamerudi bosi wetu wakauliza tena, kwani nyie bosi aliwaambiaje? Tukamwambia the same thing ambacho tena tulikuwa tumemwambia.
He?
Akasema tumeongea na bosi wetu, umeona. Sasa kumbe akasema tumeongea na bosi wetu, sasa sisi Peter ambaye tupo naye ni Peter mwingine, sio huyo, kumbe tulichanganya jina. Umeona? Ndivyo alivyosema. Peter ambaye sisi tupo naye ni mwingine, sio huyo, sio Peter Madeleka. Tulichanganya mwanzo, tulichanganya jina. Nikamwambia mimi, nikamuuliza swali, ulichanganya Peter Madeleka na Peter nani? Umeona? In fact asubuhi amesema Peter Madeleka tupo naye, ila hamwezi kumuona mpaka tupate maelekezo.
Ndio. Boss.
The essence ilikuwa ni kwenda kupewa, kama anatoa ruhusa kama mkamuone, angesema yule bosi wake kwamba nendeni mkamuone. Sasa tumefika kule, bosi akaonekana kama vile na yeye hafahamu, ndo akasema afuatilie. Kwa hiyo alipofika pale chini ndo akasema hivyo au maafande ambao wako kitengo cha cyber akasema hivyo, tulichanganya, ah, pita tu, pita tu. Basi tukawaelewa, tukaona labda ni maelekezo au ni nini, tukawa hatuna namna sasa, kwa sababu hatukujua yuko chumba kipi na nini. Basi tukawa tumeondoka pale. So hii ndo full updates ya what happened na jitihada ambazo tumezifanya.
Na mpaka sasa hamna taarifa nyingine yoyote?
Official sisi kama sisi official hatuna, kuna tetesi tu zingine sasa, lakini official sisi kama sisi hamna, isipokuwa tu niliona baada ya muda Peter sijui ataachiwa, atapewa dhamana, taratibu zingine zikikamilika. Yes, lakini sasa taratibu zipi zinakamilika bila kufuata sheria? Kwa sababu at least sisi mawakili wake tungeruhusiwa kumuona au basi apewe dhamana, kwa sababu muda wa kumshikilia mtu umeshapita. Kwa hiyo kama kuna taratibu zingine zinafuata, sisi hatuzuii jeshi la polisi kufanya taratibu zake, lakini zifanyike kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nimeona hiyo tweet yake na taarifa zingine ambazo sijazithibitisha kwa hata siwezi kuzisema.